Once again kwenye the biggest show, The Flag in town, kama kawaida kitaa, na leo tupo na mtangazaji anaitwa Martine Junior, the most handsome presenter. E bana, inakuaje?
Fresh mzee.
Kama kawa. Sawa, sasa kuna vitu ambavyo nafikiri tunafanyia na challenge, tunazungumza vitu vile vitatu, sio? E bana, kitu cha kwanza ningependa nifahamu, hivi mpenzi wako akivaa jezi gani anapendeza?
Sio mpenzi sana wa jezi, but akivaa Manchester United naamini atapendeza zaidi.
Kwa nini Manchester United?
Kwa sababu rangi ya jezi, afu pia wanatoa jezi kali sana.
Hivi mpenzi wako akiwa anapokea simu nyingi sana na wewe ukamhoji na akakujibu usiniulize, ni kitu gani ambacho utamfanya?
Shtuka, hamna mapenzi hapo. Hamna mapenzi hapo. Yaani ikitokea situation kama hiyo, hata kama amekuwa kwangu, yani ikitokea ni wa kwangu siku hiyo hiyo yani tunaachana. Yaani tunaachana, yani ukiona mapenzi yamefika level hiyo, hamna mapenzi haya.
Labda ni kitu gani ambacho ulifikiria kabla ya kuingia kwenye utangazaji, kwa maana ya before umemaliza form 4 au umemaliza shule ya sekondari kwa ujumla? Ni kitu gani ambacho ulifikiria? Kwa nini uliingia kwenye utangazaji? Yaani fikra zako zilikutuma vipi kuingia kwenye utangazaji?
Cha kwanza ilikuwa ni niliona kwanza nafasi yangu hivyo. Yaani before sijaingia niliangalia kuna nafasi yangu kwenye utangazaji. That's why nikaingia kwenye utangazaji na mimi nilikuwa mwenyewe sidhani kama kuna mtu alinishawishi sana. Nilikuwa mwenyewe ndo nilijishawishi sana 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 kuingia kwenye utangazaji kwa sababu nilikuwa naamini kuna kitu ambacho nacho ambacho nahitaji kutimiza ikiwa kama ni moja kati ya ndoto zangu.
Kuna mtu ulikuwa unamtazama labda pengine kwenye masuala ya utangazaji?
Before ni kuna mtangazaji mmoja yani I mean ni wa Ulaya huko hayupo, ila jina lake ni muda mrefu nimeacha kumfuatilia, ila jina lake limenitoka. Kwa hiyo jamani, nilikuwa namfuatilia sana sana sana, ndio aliyenishawishi yani kuacha kwamba mimi bado nilikuwa napenda kazi, ila bado jamaa alikuwa sehemu pia ya kunishawishi kuingia kwenye utangazaji. Jamaa alikuwa pia yani talented sana, yani alikuwa anapiga sana utangazaji, yani kaa kwenye mic hivi, mic inaweka hivi mikono, yani na surrender yenyewe, kwa hiyo nikaa na enjoy na I wish pia one day pia niwe kama yeye.
Hivi timu yako ikifungwa labda mfano leo imefungwa magoli 7 mpaka 8, alafu katika mazingira tatanishi, na wewe kama ni mtangazaji of course na ni mchambuzi, wewe unakuwa na mood gani pale ambapo una feel kwamba timu yako imefungwa lakini kwa utatanishi, lakini pia unaenda kuchambua au kuelezea mechi hiyo? Yaani nataka kujua ile reaction ambayo unakuwaga nayo kabla ya kwenda kwenye uchambuzi.
Hiyo sasa inakuwaga kwa mara mbili. Yaani kwanza ukifika kwenye taaluma inatakiwa ushabiki wache pembeni, ila ikitegemea utakapo au utapewa nafasi gani. Kuna muda unapewa kama shabiki, yaani bana wewe mshabiki wa Manchester United, iongelee timu yako, unaiongelea bana, madhaifu ni moja mbili tatu, lakini for sure mood inakuwa haipo, yaani inakuwa mood inashuka, una uenjoy hata unachokifanya the way, hata mechi yenyewe unasema bana, mimi hiyo sichambui au hiyo sifanyi, mpe mwingine afanye. Kwa hiyo inakuwa hivyo, yani mood inakuwa inapotea, alafu sasa kwa sababu ni kazi inabidi ufanye kazi.
Bana, mimi nimekoti vitu viwili. Kimoja ni the most handsome presenter. Yaani hii kwa nini? Kwa nini the most handsome presenter?
Ile jina la mbali sana mzangu, mbali sana hapo lina historia. Hii nakumbuka nilipokuwa chuo nilikuwaga, sasa hivi nimechakaa, yani ukiniona sasa hivi nimechakaa yani kwa handsome sana hapo.
Mjomba, kumbe ulikuwa handsome. Handsome boy.
Kwa hiyo mwanzoni mimi nilikuwa mdogo, bibi mkubwa wangu alikuwa ananiambia, yani kati ya watoto wangu wewe ni mmoja wapo kati ya watoto ambao ni handsome wewe.
Handsome. Anyway, swali langu la mwisho sasa, nataka nifahamu kitu kimoja. Ikitokea mtoto wako sawa, hakuishi na wewe, pengine hakuishi kabisa na wewe, lakini in case unaelewa ni mtoto wako, hakaja kukukataa kabisa, yani wewe sio baba yangu, kwa sababu tu ya pengine ulikuwa unamlea, unamtumia hela ya matumizi na au unamtumia mama yake na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku mtoto amekuja kuona naye labda baada ya mwaka hivi, afa anakwambia sio babangu.
Utafeel vipi kama mzazi?
Hiyo sasa inategemeana pia na mazingira yenyewe. Yaani kwa maana ipi? Yaani ni I mean
Yaani namaanisha labda mtoto wako ni wa pembeni kabisa, yani umezaa na mwanamke ambaye labda yuko Mbeya, Dar es Salaam na nini, lakini inawezekana distance ikawa inawafanya msikutane, sio? Lakini by then kuna nafasi hiyo ya kuwa unajumuika kwenye matumizi, unafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wako, lakini baada ya kukua, baada ya ule mwaka, sio? Mimi najua unaweza I mean unaenda kuonana na mtoto wako sasa, alafu mtoto anakwambia wewe sio baba yangu, yaani kitu gani utafeel?
Easy tu. Easy tu kwa sababu mambo hayahitaji mganga wa kienyeji au mchungaji aje kuhubiri. Lakini kama ni wa kwako, wa kwako, tabaki kuwa wako. Lakini yani usichukulie hata siku moja, usimchukulie yule mtu ambaye hataki kuwa sehemu yako hata kwa nguvu, yani umfanye kwa nguvu awe sehemu yako. Yani ipo siku tu atakuja aondoke. Kwa hiyo akikufanyia hivyo au ikitokea amenifanyia hivyo, easy tu, unachukulia easy kawaida, fresh, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu nakuwa labda yeye pia hajapendezwa na wewe au ukaa mbali kwake yeye hakupenda. Kwa hiyo inawezekana ukareact vibaya, afu and then yeye hasira zikaja zikatulia, akasema kweli bana, natakiwa nirudi kwa baba. Sema sasa nikwambie kitu kimoja, hiyo pia inatokana na kwa sababu mzee labda huna hela, hamna mzee mwenye hela anayekataliwa na mtoto.
Au sio? Haina noma. Hivi timu gani ikifungwa unachukia?
Manchester United.
Unakuwa hauko comfortable? Haina noma.
Inatoka mood kabisa kabisa.
Sawa sawa. Bwana mwanangu, hii ni The Flag. Na of course tunaachana na mwana anaitwa the Martine Junior, au sio?
Yeah.
Big shout out kwa wana wanaosikiza The Flag, wanatazama pia kupitia 91.7, wanasikiliza. By then I'm out of this. Ciao.